Dakika 15, nimesahau Waislamu. Nimekubaliana na mwenyekiti mwenza dakika za summary ni 15.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa mwalimu aliyekuja hapa. Amenikumbusha. Unajua, niliwaambia mwanzo Waadventista wa Sabato ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu huyu angelitufaa sana kama angelikuja akawa mwalimu wa Pathfinder. Anajua kufundisha, lakini tu kitu kimoja. Sasa mwenyekiti, nikuombe kitu kimoja kabla sijamkaribisha mwalimu, maana watazamaji wetu na hadhara hii wamesahau mada, maana haikuzungumza mada pale. Naomba tukumbushe mada alafu unimkaribishe.
Nafikiri kwamba kama haikuzungumzwa mada, huenda ikawa kwamba labda mwenyekiti mwenza pengine wewe ndio ambaye uko nje ya mada. Lakini kwa maana ya kuzungumzia mada imewekwa wazi tu. Mada swali, ipi dini ya mitume na manabii? Hili lilikuwa ni swali. Wakristo wametoa maelezo kwa mujibu wa vitabu na tafsiri zao kwamba manabii walikuwa Wakristo. Mhubiri wangu akaja akatoa mada kwa kusema dini ya manabii walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo ukisema kwamba haikutolewa mada, hii ni kuonyesha kwamba mwenyekiti mwenzangu kuna udhaifu fulani unao, hufuatilii. Mimi mwenzako na chati hapa online, lakini nina akili timamu. Kwa hiyo ukielewe hiki mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, nimekuuliza makusudi kwa sababu niko makini na ninasikiliza vizuri. Nimeuliza makusudi kwa sababu mwalimu aliyepita hakutoa aya yoyote inayozungumzia habari ya mitume na manabii kuwa Waislamu. Sasa naomba turudi sasa. Okay, naomba tumalize. Tunakaribisha dakika 15. Sijaingilia mjadala. Okay, naomba tuende taratibu. Nimkaribishe kijana mwingine, kijana. Sisi tuna vijana ambao wanajua kudadavua na wanajua kueleza aya kwa aya, na ndio maana hofu zinaanza kuingia, lakini tuwaombee ili Jumamosi tuwabatize. Elia, mchungaji Elisha, karibu dakika 15.
Samahani mwinjilisti, wakati unafafanua napenda kuweka kitu kimoja wazi. Kwa mujibu wa sheria za mkataba wetu wa mahubiri, nachoomba kitu kimoja. Wenye viti haturuhusiwi kuingilia mada. Kazi yetu ni kurekebisha na kusimamia mjadala upate kwenda straight. Mimi siwezi nikasimama hapa nikamsupport mwalimu wangu au nikamkosoa mwalimu aliyepita. Sheria hiyo haiwezi. Mimi ni mhadhiri, nimeanza kuhubiri tokea mwaka 93. Naweza kujibu maswali, naweza kutoa hoja. Kwa hiyo naomba wenyekiti tuwe fair kwamba tusimamie muda na tuangalie mada. Tukienda namna hiyo hatutokuwa na malumbano ya mara kwa mara. Hilo tu. Naomba tuendelee.
Ya Wakristo, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na marafiki zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimepata shida sana wakati Ibrahimu anafundisha, hata nikashindwa kuelewa kama ndo walimu wa design hii, hata PF hafai, kwa sababu anaweza kutulishia matango poli watoto, maana sijamuelewa kweli. Marafiki zangu Waislamu pamoja na Wakristo, mada yetu inasema dini ya mitume na manabii ilikuwa ni ipi? Na mwalimu rafiki yangu Ibrahimu aliposimama hapa akaanza kuleta baadhi ya malalamiko juu ya mwalimu aliyetangulia.
Na moja ya malalamiko aliyosema, akasema hata mchungaji alipokuja hapa mwanzoni alipokuwa anatuombea dua, alisema bwana, Uislamu ni unyenyekevu. Ndipo nikaelewa kumbe wakati mchungaji anaongea, kwa sababu shida ya mwanafunzi asielewa ila anakalili kusahau ni rahisi sana. Mchungaji alisema alikutana na rafiki yake Muislamu, alipokutana naye wakaongea. Baada hapo alipomuuliza akasema Muislamu, Uislamu ni unyenyekevu. Kwa hivyo mchungaji Nziku ninamuondoa kwa sababu hakusema Uislamu ni unyenyekevu, ila alinukuu kila alichoambiwa na rafiki yake Muislamu. Kwa hivyo kama ulitafuta kichaka kimefeli mzee. Lakini hoja ya pili, Ibrahimu akaja akasema kwamba unaposoma Samueli ukurasa wa 282 inasema Masihi, amini Masihi maana yake ni mtu wa mafuta ama ni mfalme. Kwa hivyo Masihi ama Yesu ama Masihi sio dini. Na wakati anaongea, walimu tunamfuatilia mwanafunzi wetu ili tumsaidie. Sasa kwa sababu Qur'ani imewasifu Wakristo ni walimu kwa Waislamu, naomba nimpeleke shule kidogo tu ya darasa la pili, alafu nirudi kwenye mada. Mawazo ya Ibrahimu kusema kuwa Masihi sio dini, naomba nimlinganishe na wanazuoni wake waliosoma kuliko yeye. Je, hiyo Masihi ilikuwa dini ama ni wazo? Msomaji, fungua kitabu cha maisha Nabii Muhammad, kitabu cha maisha Muhammad, ukurasa namba 18.
Nipo mwalimu. Naam.
Ukurasa namba 18, anzia hilo neno huyo hapo tulipofunua, funua tena huku.
Naam.
Ukurasa namba 18, naam. Ilipoanzia huyo Waraka bin Naufal.
Naam, ni ukurasa 17.
Aha. Twende msomaji.
Inasema huyu
Inasema, anasema huyu bwana ndiyo
bwana Waraka hakuwa akiabudu dini ya masanamu,
hakuwa akiabudu dini, hakuwa akiabudu dini ya masanamu,
bali alikuwa akifuata
bali alikuwa akifuata
dini ya Kimasihi.
dini ya Kimasihi. Na huyu Waraka ni nani? Waraka alikuwa ni mjomba wake na Khadija binti Khuwailid ambaye alikuja kuolewa na Muhammad. Na inasema huyu Waraka alikuwa hakuabudu masanamu ila akiabudu dini ya Kimasihi. Waislamu, naomba mchunguze mwalimu wenu na wanazuoni, nani aliyesoma zaidi, mtajua wenyewe. Sasa twende mbele kidogo. Baada ya hapo akaja akasema kuwa Uislamu ni unyenyekevu. Aliposema kuwa Uislamu ni unyenyekevu, mimi nikajiuliza katika Qur'ani sura ya 59 aya ya 21, msomaji, 59:21 Qur'an. 59:21 kwa haraka msomaji. Naam.
Naam.
Ha?
59 aya 21 Qurani inasema, lau kama tungaliteremsha hii Qurani
21 inasema ndiyo. Sasa Qur'ani inasema lau kama tungeiteremsha Qur'an, ndiyo hiyo Qur'ani ikateremshwa juu ya mlima,
juu ya mlima, ungaliona ukanyenyekea
ungeliuona mlima ukinyenyekea.
na kupasuka.
Subiri kwanza. Kama anasema Uislamu ni unyenyekevu, Qur'ani inasema lau kuwa Qur'ani tungeiteremsha juu ya mlima, basi mngeliiona milima inanyenyekea. Sasa sijaelewa, mngeiona milima ina Uislamu ama nini? Sikuelewa. Kwa hivyo kila anachosema na kila anachosoma ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa sababu kazi yangu ni mwalimu, ni kumnyosha mwanafunzi ili asifeli tena akirudi. Lakini kama neno unyenyekevu, tumesema unaposoma katika kamusi neno unyenyekevu maana yake ni tabia. Sasa hebu angalia kama Uislamu ni unyenyekevu. Kwa mfano simba anaponyenyekea, yani simba ule mnyama, sio simba timu ya mpira, simba mnyama, anapoona labda mtu anamvizia anataka kumuua, anaponyenyekea anamaanisha amekuwa Muislamu ama ni tabia ya kuonyesha hali ya unyenyekevu? Ndugu zangu Waislamu na marafiki zangu waliopata neema ya kuwa Mkristo, maana kuwa Mkristo ni neema sana. Nataka niwaambie tuendelee kujifunza. Sasa mwalimu akaja akasema, rafiki yangu Ibrahim, na nilijua mapito yake ambayo atapita. Akaja akasoma Matendo ya Mitume 11:25. Mwalimu usisome msomaji kwa sababu tumeishika hiyo. Alipoisoma akasema wanafunzi waliitwa Kwanza Wakristo hapo Antiokia. Na akasema kwa aya hii maana yake Ukristo ulianzia Antiokia. Kuna kusoma na kuelewa ulichosoma. Biblia inasema wakatoka, walipofika Antiokia, wale waliomwamini Masihi katika nchi ya Antiokia kwa mara ya kwanza, ndipo wakaitwa Wakristo kwenye nchi ya Antiokia. Lakini haimaanishi ya kuwa hawakuwa Wakristo au Kristo ulikuwa haupo kabla ya Antiokia. Naomba nimuonyeshe hii Marko 9:41 msomaji.
Marko
41.
9 mstari wa 41.
Aha.
Biblia Takatifu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Twende msomaji. Kwa kuwa yeyote, sasa ni Yesu anasema yeyote atakayeonyeshwa ninyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
aminini nawaambia,
Kwa hivyo kumbe Yesu hata kabla ya Antiokia kuamini watu wakapatikana wa Kristo, Yesu aliwaita wanafunzi wake ni watu wa Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu akakimbilia Mprimata akasoma fafanuzi. Naomba nimpitie kwenye fafanuzi. Kwenye fafanuzi akasema, kwanza aliposoma inasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo kwanza hicho kitabu kinakubali Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Tatizo ni hili, wapagani wa Antiokia walianza kulitumia jina hilo, wao wakadhani ni jina la ukoo ama la kupanga, kwa sababu fafanuzi inasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo, nukta. Ila wapagani wa Antiokia wakadhani jina Ukristo ni jina la ukoo ama la kupanga. Kwa hivyo wapagani wa Antiokia wakaendelea kuwaita hivyo hivyo wafuasi wa Kristo. Haikumaanisha kwamba Ukristo ulikuwa ni upagani. Sasa mimi nikajiuliza, ikiwa Ukristo ulikuwa ni upagani, Qur'ani sura ya 5 aya 82, msomaji. Qur'ani sura ya 5 aya 82. Baada hapo naomba nithibitishe sasa. Amekuja hapa akasema walikuwa Waislamu, mimi ninajua mapito yake. Twende msomaji, 5:82 inasema,
inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine.
twende msomaji. Kwa nani?
Kwa Waislamu ni Mayahudi
Kwa hivyo Qur'ani inasema utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine. Kwa marafiki zangu Waislamu yanatajwa makundi yafuatayo. Moja ni Mayahudi, twende.
na wale mshirikina
Na wale mshirikina wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi, twende.
wasiokuwa na kitabu, na utaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Twende msomaji. Aha. Sasa Qur'ani inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema
ni wale wanaosema
sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Hayo ni kwa sababu ndani ya hao Wakristo wako miongoni mwao kwanza ni wasomi, kama hapa tunawafundisha wanafunzi wetu.
wanavyoni wachao Mungu,
Twende msomaji. Na wengine ni wachao Mwenyezi Mungu,
na kwa sababu wao Wakristo, na kwa sababu wao hawatakabari, wakijua haki huifuata.
hawafanyi nini? Twende msomaji. Wakifanya nini? Sasa hiyo haki ni nini? Mathayo 3:13-16. Haki ni ubatizo, kutimiza tendo zima. Sasa mimi najiuliza swali, ikiwa Ibrahim kasema Wakristo ni wapagani, je, yule aliyewaita Wakristo ni wacha Mungu kwenye Korani alisahau ama Korani iliandikwa na mtu mwingine? Kwa sababu aliyewaita Wakristo ni wacha Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyoamini marafiki zangu Waislamu. Kwa hivyo linganisha mawazo ya mwalimu, linganisha na Korani na wanazuoni. Sasa ninaomba mimi nithibitishe kwa dakika chache zilizosalia. Ikiwa mwalimu rafiki yangu Eliudi amethibitisha kwamba je, hao mitume walikuwa imani ipi? Amefafanua vizuri maana ya neno dini, akaeleza njia walioifuata mitume, na ndiyo maana nakuja kumfuata Yesu. Mwalimu wa upande wangu amethibitisha kwamba mitume na manabii walikuwa ni Wakristo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa Ibrahim akaja akasema, Qur'ani sura ya 3 sura Al-Imran aya 85 inasema yeyote asiyekuwa katika Uislamu hiyo haitokubaliwa kwake, na kiyama, siku ya kiyama atapata shida. Amesahau. Unaposoma Qur'ani Suratul Bakara sura ya 2 aya 62, msomaji, zimebaki dakika 5, ni nyingi sana. 5:2, tafsiri ya Barwani, tafsiri ya Barwani sura ya 2 Aya 62 Qur'an.
Naam.
Aha.
Sura ya pili
Aya ya 62 kwa haraka.
inasema, hakika walioamini
Inasema, anasema na kwa hakika waliomwamini Mwenyezi Mungu, wanatajwa walioamini Mayahudi, wanatajwa waliomwamini Mwenyezi Mungu na Wakristo, na wengine wanaitwa Wasabai.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu
Sasa Qur'ani inasema hao Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu hiyo yaumul kiyama, na siku ya mwisho, huyo Mkristo akatenda mema, basi atapata malipo yake kwa Mola wake, ndio,
na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
wala haitakuwa hofu juu yao. Bwana asifiwe. Sasa yeye akaja akasema yeyote asiyekuwa Muislamu siku ya kiyama anapata shida. Sielewi wao wanasoma Qur'ani ama wana vitabu vyao, sijui. Hiyo wataijua wenyewe. Sasa ninaomba nimalizie. Je, kweli mitume na manabii walikuwa Waislamu ama ni dhana tu za wanazuoni tulionao hapa wanasema walikuwa Waislamu? Naomba msomaji twende kwa haraka, tuanze na Qur'ani sura ya 6 aya 14. Sura Al-An'am sura ya 6 aya 14 kwa haraka twende.
Naam,
Aha. Twende haraka msomaji.
inasema hivi, sura aya 14 inasema, sema,
Sura ya 6 ya 14. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa sema, je?
je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Aha. Twende msomaji. Ndiyo. Ndiye muumba mbingu na ardhi. Kisha twende msomaji.
Sema,
Sasa Qur'ani inasema, sema Muhammad, sema hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika wenye kusilimu. Sasa akaja akasema eti Ibrahimu alikuwa Muislamu, nani alikuwa Muislamu? Huenda haijaingia vizuri. Qur'ani Suratul Yusuf sura ya 12 aya 20 pamoja na fafanuzi.
Naam, 12
Aha. Aya 20 msomaji pamoja na fafanuzi. Dakika chache zimesalia.
inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika.
Inasema na wakamuuza. Twende msomaji. Aha. Twende fafanuzi.
Na fafanuzi inasema, unaona kuuzana
Inasema sasa fafanuzi ya Qur'ani Suratul Yusuf aya 20 inaeleza tukio Nabii Yusuf alivyouzwa. Qur'ani inasema unaona kuuzana. Twende.
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Tendo la kuwauza watu lilikuwepo zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja
Subiri msomaji, kabla ya kuja dini ya Kiislamu alikuja nayo nani? Aliyokuja nayo? Aliyokuja nayo ndio Waislamu.
nayo Nabii Muhammad.
Kama mwalimu kakwambieni Ibrahim alikuwa Muislamu, tumia akili, mchunguze akili zake na Qur'ani, yupi anayesema ukweli? Qur'ani inasema dini hii, tendo hili la kuuzana lilikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini hii ya Kiislamu aliyokuja nayo Muhammad. Na ndio maana unaposoma Qur'ani Surati Zumara sura ya 39, sura ya 39 aya 12 inasema Muhammad alikuwa ndiye kiumbe wa kwanza wa kusilimu. Jioni ya mchana wa leo Waislamu, tumia hekima ya kuelewa Mungu anachosema, kwa sababu ni maneno ya walimu. Sasa je, wito wangu ni upi? Msomaji, aya mwisho, Yohana 14 aya 5.
Yohana 14.
Yohana 14 aya 5. Aha.
Naam, kitabu cha Yohana, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai, inasema hivi.
14 aya 5. Dakika moja imebaki msomaji. Aha. Ndio.
Inasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Tomaso akamwambia Yesu, ndio, twende nasi twaijuaje hiyo njia madini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Twende msomaji.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mngalinijua mimi.
Mwenyezi Mungu awajalie sana. Amua kumfuata Yesu, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.